Edward Kondela. Katika mahojiano sasa tutaangalia mada mbili. Mada ya kwanza ni mada kuhusu mahujaji na hali zao na maandalizi ya sikukuu ya Eid al-Hajj, na mada nyingine ambayo nitaanza nayo sasa ni ile ya kuangalia kuenea na kukua kwa lugha ya Kiswahili kwa takriban miaka 50 ijayo. Hapa studio na wageni wawili, hawa si wengine ni Bwana Musa na Bwana Musa Hans na Ahmed Sovu. Wao wanatoka Taasisi ya Lugha za Kiswahili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni manguli kweli kweli hawa. Karibuni sana hapa studio.
Asante sana.
Na pengine utapata ile ladha hasa ya Kiswahili, lugha azimu kweli kweli tangu kupigania uhuru hadi sasa. Sasa tunaiangazia kwa miaka 50. Kwanza tuanze kuiangalia lugha yenyewe kwanza, kisarufi na kiandishi, kukua kwake kwa sasa hali ilivyo, alafu tupige hatua katika kuangaza miaka 50 ijayo. Karibu sana, tuanze na Bwana Hans.
Aha, naam, Bwana Sovu. Naam, shukran.
Bwana Sovu.
Bila shaka kama ulivyotanguza kusema ndugu yangu Rashid kwamba kwa hakika lugha ya Kiswahili imekuwa ni lugha imepata maendeleo makubwa sana. Lugha ukiachia kuzungumza, lakini ina mambo manne ya msingi ili lugha yenyewe ikamilike. Kwanza tuna sauti ambayo sisi katika taaluma ya Kiswahili tunaita fonolojia. Lakini ukiachilia fonolojia, pia fonolojia ni zile sauti, labda sauti ba. Alafu tuna mofolojia, ili ba inaungana na ba ndio tunapata baba. Alafu tukishapata baba tunakuja sintaksia, yani ile muundo sasa wa ile sentence, baba anasoma. Alafu inakuja semantic, kwa maana ya maana yale ile sentence ina maana gani katika muktadha wa mawasiliano. Sasa lugha ya Kiswahili tumekwisha fika mbali sana, tuka mbali sana kwa maana kwamba tayari tuna sarufi yetu ambayo inajitosheleza, tuna fasihi yetu ambayo inajitosheleza, na tuna kila kitu ambacho kwa kweli tunajivunia sana kuhusu lugha ya Kiswahili. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema tuna maandiko, sina idadi yake kamili, lakini zaidi hata ya 20,000 yote yanayohusu lugha ya Kiswahili, ya hiyo sarufi, ya fasihi na mambo mengine mengi sana. Kwa hakika tunajivunia sana lugha ya Kiswahili.
Ukisema maandiko zaidi ya 20,000 unamaanisha nini?
Namaanisha vitabu mbalimbali, kwa maana ya hii lugha tumesema ina mambo makubwa mawili. Kuna mambo ya kanuni za ule uzungumzaji na sheria za lugha yenyewe, lakini kuna upande mwingine wa fasihi, kwamba utamaduni unaakisi vipi maisha yetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia maandiko ni kwamba ni maandiko yalijikita katika fani hizo, kwamba kwa kweli tumejishehenezi vya kutosha. Na tunalizungumza hili kwa maksud, sababu wako watu wakati mwingine wanatupiga madongo, wanaturushia madongo, wanatupia maneno kwamba Kiswahili hakiwezi kutumika katika ngazi mbalimbali za elimu au katika ngazi zote za elimu. Hoja kubwa wanahitaji ni kwamba hatuna vitabu vya kutosha, lakini ni kauli ya kipropaganda. Vitabu vipo vya kutosha na lugha imesogea.
Huyo ni Bwana Sovu. Sasa Musa, hebu tujuze kidogo ulivyotazama. Amezungumzia sana kiufundi mambo ya sarufi, maumbo na matamshi. Kwako sasa, kukua na kusambaa kwa lugha.
Nashukuru sana mtangazaji. Kwanza, dhana ya kukua kwa lugha huwa tunajikita katika kuongezeka kwa idadi ya msamiati kwa lugha inayohusika, na tunapozungumza kuenea tunaangalia watumiaji wa lugha walivyoongezeka. Lugha ya Kiswahili kama alivyosema mwenzangu, kwa kweli imekuwa, tumekuwa na msamiati wa kutosha, na kiashiria chake cha kwanza ni kuwa na kamusi za kutosha. Tuna kamusi ya Kiswahili sanifu, sasa hivi tunayo toleo la 3, lakini kuna kamusi nyingine nyingi. Kuna kamusi hii, kamusi kuu ya Kiswahili, kuna kamusi kamili na kadhalika, kamusi ya karne ya 21 na kadhalika. Kwa hiyo tunazo kamusi nyingi za Kiswahili kuonyesha kwamba lugha sasa imekuwa na tuna msamiati mwingi unaweza kutumika katika lugha. Na masuala la kuenea kwa lugha ni kwamba watumiaji wa lugha ya Kiswahili wameongezeka, sio tu katika nchi ya Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania na nje ya bara la Afrika. Vipo vyuo vingi sasa hivi vinafundisha Kiswahili, wapo watu wengi wanajifunza Kiswahili. Kwa kweli lugha yetu hii imekuwa sasa na imeenea kwa sehemu kubwa sana.
Sehemu kubwa sana. Kuna takwimu labda namna ambavyo Kiswahili sasa kimesambaa barani Afrika, nchi za magharibi kule, kusini na hata kaskazini kule?
Siwezi kutoa takwimu halisi, ni swala la kiutaalamu, ni swala la kiutafiti sasa, lakini kwa kweli tuna watumiaji wa lugha ya Kiswahili wanaozidi milioni 100. Imekuwa ikiandikwa sana, lakini mimi kwa kitaalamu hasa nizungumzie vyuo ambavyo vimekuwa vikifundisha Kiswahili. Kwa mfano katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, taasisi ya taaluma za Kiswahili, hivi sasa tumepeleka walimu wetu Zimbabwe. Chuo kikuu cha Zimbabwe amefungua idara ya Kiswahili na kule ameanzisha shahada ya Kiswahili, yani BA Kiswahili, na hivi sasa mwaka huu wanakuja wanafunzi watatu ambao wameshahitimu shahada ya kwanza katika Kiswahili na wanakuja kusoma shahada ya umahiri katika lugha ya Kiswahili. Walimu wetu wameanza kufundisha kule, lakini lengo hasa ifike mahali wale wanafunzi wanaohitimu pale wawe ni walimu wa kufundisha Kiswahili katika chuo kikuu cha Zimbabwe. Wapo watu ambao wapo Namibia na vyuo vingine vingi, na wewe ni shahidi katika vyombo vya habari vya ndani na nje ya bara la Afrika ambavyo vimekuwa vikitangaza kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba lugha hii imeenea kwa sehemu kubwa sana.
Sasa tukitazama kuenea huko na ukiangalia safari sasa ya miaka 50 ijayo, unapata picha gani ya Kiswahili? So
Mimi picha ninayopata kwanza, navyokiona Kiswahili hakiepukiki, kwa sababu kuna watu wanajitahidi kukihepa, lakini kwa hakika hakiepukiki.
kwa maana ipi?
Kwa maana kwamba mathalan hivi karibuni kuna jambo kubwa sana limetokea ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, na sisi tuko hapa kama wajumbe wa CHAKAMA, Chama cha Kiswahili Afrika Mashariki, ambapo jumuiya bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa matashi yao, kwa uamuzi wao, kwa pamoja wameamua kutumia lugha ya Kiswahili katika shughuli zao zote za bunge. Kwa hiyo hii unaona kwamba walijitahidi wakaenda na Kiingereza, lakini ikafika wakati ndio maana nakwambia lugha ya Kiswahili haifai nini, haihepiki.
Haiepukiki.
Unaona. Lakini pia jana nilikuwa ninasoma gazeti moja nikaona jaji mstaafu Mzee Agostino Ramadhani akistaafu nafasi yake ya urais, kama nitakumbuka vizuri, ya urais wa Mahakama ya Haki Afrika kule Arusha, amesema katika vitu anajivunia katika nafasi yake ile aliyofanya ni amefanya kazi kubwa sana ya kutafsiri au kutengeneza kwa lugha ya Kiswahili nyaraka muhimu zilizopo katika mahakama ile. Anasema nyingi zilikuwa zipo katika lugha ya Kifaransa na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo yeye anajidaia sana sana kutafsiri zile nyaraka katika lugha ya Kiswahili. Wakati mzee Ramadhani anajidaia hivyo, tayari huku wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameisha kikubali nini Kiswahili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba lugha ya Kiswahili hata ukijikaza ukasema hivi na hivi, maneno ya Shaban Robert bado anaendelea kuishi, aliyesema titi la mama litamu hata kama la mbwa, titi la mama litamu, titi la mama litamu hata kama la mbwa. Kiswahili sifayo isiyofumbwa, inaendelea kule mbele ya shairi. Kwa hiyo kwa kweli unaona kwamba hatuna namna. Tuna wakati mwingine tukisema huu msemo watu hauelewi vizuri, titi la mama litamu kuliko hata la mbwa. Kwa hiyo tujaribu kueleza kwamba mama, unyonyeshaji wa mama ni wa muhimu hata kama ni mama wa nani? Wa mbwa.
Wa mbwa, ndio maana yake hiyo.
Na
Kiswahili hakiepukiki tunapokitazama katika miaka 50 ijayo. Kwako ukitazama miaka 50 ijayo, Kiswahili hali yake itakuwaje?
Inatia moyo. Ukiangalia tulipo sasa hivi na tulipotoka, tupo mahali pazuri sana. Na amekwisha eleza mwenzangu Ahmad Sovu swala la matumizi ya Kiswahili katika vyombo kama Bunge la Afrika Mashariki, lakini katika elimu ya juu, katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, kuanzia baraza la chuo lililokaa mwezi uliopita limeendeshwa kwa lugha ya Kiswahili. Nyaraka zake zote zimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa matumizi ya lugha ya Kiswahili kwa kweli yamekuwa yakiendelea sana. Kama alichosema bwana Sovu, haiepukiki hivi sasa, kwa sababu inafika mahali watu wanasema hii ndio hali halisi, hatuna namna ya kuweza kuzuia. Na mfano aliotoa ni mfano mzuri sana. Wengine wamezoea kusema titi la mama ni tamu, jingine haliishi hamu. Yaani kwamba hata ukanyonya titi jingine, ile hamu ya kunyonya haitaisha. Lakini lugha yetu adhimu ya Kiswahili tukiendelea kuitumia, nafikiri katika tasnia ya elimu, tasnia ya siasa na maeneo mengine tutapiga hatua kubwa sana. Na ndio maana kama alivyosema, sisi kama wanachakama tunaamua sasa kufanya kongamano kwa ajili ya kuwakutanisha wataalamu wa Kiswahili na wakiwemo pia wanasiasa katika lugha hii ya Kiswahili kujadili.
Ukitazama mchango wa wanataaluma kama nyinyi ambao mnatumia Kiswahili katika kukiandika, kukizungumza, kukitangaza, na wasanii Kuna mchango wa kutosha hapa nchini na duniani kwa ujumla katika ukuaji wa lugha ya Kiswahili?
Mchango upo, na wasanii wamekuwa ni watu ambao wanasikika sana kwa wananchi, wapo karibu sana, wanayoyaongea kwa kweli, kwa sehemu kubwa sana wananchi wamekuwa wakiwasikiliza sana. Kwa hiyo wasanii wamekuwa na mchango mkubwa sana katika kukuza lugha ya Kiswahili, lakini pia wanataaluma kama alivyosema Bwana Sovu, swala la kuandika vitabu, hilo swala kwa sehemu kubwa sana linafanywa na wanataaluma, na utafiti katika maeneo mbalimbali, uandishi wa kamusi kama hivi vinafanywa na wanataaluma. Tatizo ni kwamba huenda mambo mengi yanayofanywa na wanataaluma hayawafikii wananchi. Kwa hiyo nafikiri kuna umuhimu sasa wa kuunganisha wataalamu na wanahabari ili haya wanayoyafanya wataalamu yaweze kuwafikia wananchi. Mathalan, katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, baada ya kuamua kutumia Kiswahili katika baraza la chuo, tumesanifisha istilahi ambazo zinahusu majina ya nyadhifa na vitengo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.